Naitwa Yohane Maboko, ni katekista kutoka Parokia Mtakatifu Petro Oysterbay. Kwa upande wa Manispaa ya Kinondoni, nilichaguliwa kama mwajibikaji mwakilishi wa dini za Kikristo Manispaa ya Kinondoni katika vikao mbalimbali vinavyohusu manispaa. Basi mimi nashukuru kwanza kwa kupata fursa hii ya kujadili haya marekebisho au maboresho ya sheria. Ukiangalia sheria ya mwaka 1971 ni kwa lugha nyingine ni kama inakinzana na sheria nyingine zinazoendelea. Kwa mfano sheria ya haki ya elimu, kwamba mtoto ana haki ya kupata elimu. Ukiangalia umri wa miaka 14, manake kihaki bado yuko shule ya msingi, anamaliza shule ya msingi. Na taifa letu Tanzania tunasisitiza kwamba angalau elimu ya sekondari iwe ndio level ya elimu yetu, angalau tunaweza kusema tunabadilisha ni kama elimu msingi, kila kijana, kila mtoto angalau afikie level ya form 4. Mpaka aweze kumaliza form 4 maana yake ana umri wa miaka 18. 18 tunasisitiza kidogo isiishie form 4 tu. Katika haki ya elimu, basi kama hataendelea masomo ya juu ya chuo, basi apitie angalau elimu ya ufundi itakayomsaidia huyu kijana kuweza kujitegemea. Ukiongeza miaka miwili au mitatu ya chuo, elimu ya ufundi, maana yake tayari huyo ni kijana ametimiza miaka 20. Miaka 20 ndipo anapoweza kuanza kuseto, kufikiria anaanzaje kujenga maisha yake. Hapo hajafikiria wazo la kutaka kuoa au kuolewa au kufunga ndoa. Kwa hiyo unaona kwamba huu umri tayari imeshakuwa, hii sheria yenyewe ya mwaka 71 inakinzana na sheria ya haki ya mtoto kupata elimu. Lakini ukienda kwenye sheria ya mikataba, sheria ya mikataba inasema mtu anayeweza kufunga mkataba na mtu mwingine au na jamii nyingine angalau anzie umri wa miaka 18. Sasa na ndoa kama ndoa, kwa lugha nyingine tunasema kwenye sheria za hizi sheria zetu, ndoa ni mkataba. Sasa tunasema huyu kama ndoa ni mkataba, anafungaje mkataba? Yuko chini ya sheria ya mkataba. Maanake miaka 14, miaka 15 kwa umri kwa amri ya mahakama tayari inakinzana na ile sheria ya mikataba. Sasa kama anafunga hii ndoa akiwa na miaka 14, 15, maana anaingia kwenye mkataba ambao haujui na hawezi kuuchanganua kabla ya kuingia. Kwa hiyo unaona hizi sheria, sheria ya ndoa ya mwaka 71, sheria ya elimu na sheria ya mikataba tayari zinakinzana kuhusu swala hili la ndoa. Sasa nini kifanyike? Mawazo yangu mimi sipingani na mjumbe aliyopita kwamba naongezea kwamba angalau umri unaostahili wa kufunga ndoa angalau iwe kuanzia miaka 22 na kuendelea. Angalau atakuwa amefika angalau machua ya kuweza kufikia maamuzi hayo kwa hatua hii. Lakini na maandalizi, kwa sababu issue sio kufunga ndoa tu. Tunategemea kwamba wanapofunga ndoa wanaanza ukurasa mpya wa maisha, kuanza kujitegemea, wanaanza kuanzisha serikali mpya au familia, kwamba kuitwa baba, kuitwa mama. Je, anaanza kukabiliana na majukumu ya kuwajibika kama baba, kama mama. Sasa kwa miaka 22 angalau anaanza ukomavu wa kuanza kufikiria nini ajitegemee. Kinyume cha hapo, anaweza kafunga ndoa. Madhara yanayotokea katika ndoa zetu za leo, mtu anafunga ndoa na miaka 14, 15, bado anakuwa tegemezi kwa wazazi. Baba na mama wawahudumie, wakae kwenye makazi ya wazazi. Matokeo yake sasa, changamoto zinazojitokeza, ile ndoa itaingiliwa na maamuzi ya wazazi. Wanandoa wenyewe hawatakuwa na uhuru katika maamuzi yao, na kama kuna mmoja atataka kupingana na maamuzi ya wazazi, tayari mgogoro wa ndoa unaingia kwamba huyu hakufai. Kama ni upande wa kike watasema achana na huyo mwanaume, hana mwelekeo wote, toka. Na kama ni upande wa mwanaume vile vile atasema umeoa mwanamke asiyojielewa, hatusikilizi sisi wazazi, kwa achana naye au oa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaingia kwenye migogoro ya ndoa na watu kusambaratika. Sasa athari zinazotokea kama tumeshapata mtoto, tayari mtoto atakosa haki ya kupata malezi ya kutoka kwa baba na nani na mama. Upendo wa baba na mama ataukosa. Na akiukosa, tunaingiza tena kwenye athari nyingine, tunaanza kupata watoto tunaoita watoto wa mitaani, ambao wakati mitaa ina watoto. Tunasema tunapata watoto, ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Sasa hiyo ndio athari kubwa. Sasa leo tunapoona panyarodi wanaongezeka, panyarodi manake mitaa haijazalisha panya, hao wametoka kwenye familia. Na ukifanya research, watoto wote wanaoishi katika mazingira magumu au hawa panyarodi wengi wametokana na familia ambazo hazijakuwa kwenye misimamo iliyo bora, au familia ambazo zimeshasambaratika katika mazingira ya nini, ya ndoa.
Na hapa kuoana maana yake Ni yale makubaliano kama yalivyosemwa huku nyuma, lakini pia kuna zile taratibu za kusomeshana. Kubwa, ndoa zinavunjika kwa sababu wanandoa wote wawili inawezekana hawajasoma, hawajajitambua, hawajabadilika. Lakini ndoa ni mabadiliko, na mtu wanasema oeni mpate utajiri, yani oeni mtajirike, bi maana na mtu ambaye hana mke haaminiwi. Umeona kwamba huyu mwenye mke huyu tunaweza tukamwamini. Kwanza tukimtafuta hatumkosi. Kama tutakwenda kumkosa yeye, mke tutamkuta, ama vinginevyo mwanae tutamkuta. Sasa huyu ameisha na miaka 45, na mtu ambaye hajaoa haaminiki. Mshona rafiki yako unamwamini, lakini sasa huyu hajaoa, ni mwanamume mwenzako, anatembea nyumbani kwako, lakini hana mume, hana mke, anakaa ndani ya miaka 45 kwa sababu ya kusoma kwake. Sasa jamii pia na matatizo na maumbile yanamvutia huyu, akishakula lazima maumbile yanavutia mambo mengine. Sasa ni lazima tu mambo mengine yatajitokeza. Kuoa ni kunusuru baadhi ya matatizo yasijitokeze.
Tunaposema mtoto binti anapotaka kuolewa, basi aandaliwe, afikie, ajue wajibu wake na majukumu. Pia kuna swala lingine la zaidi hayo majukumu, kusukuma mtoto. Hawezi mtoto wa miaka 14, 11 akapushi mtoto. Na hiyo wanayosemea kuvunja ungo miaka 9, mimi binafsi nimevunja ungo na miaka 16. Kwa hiyo ina maana ningenyimwa haki ya kuolewa, kama ningeolewa na miaka 9 maana yake ningeolewa, ningevunjishwa ungo huko huko ndani na huyo mume. Kwa hiyo tuangalie tunaposema ni kwa ajili ya kunusuru afya ya mtoto. Mtoto yule anapokwenda anapewa ujauzito na miaka 14. Ifakara ukienda, kama mnaweza mkaenda kafanya research, watoto wengi sana wamezaa kwa kufanyiwa operation. Wanapata mimba katika umri mdogo, wanafanyiwa operation kwa sababu hawana uwezo wa kusukuma mtoto. Kwa hiyo tunaposema mtoto anaolewa na miaka 14, hapana. Mimi kwa kweli na Afrika kuanzia miaka 23, 22 huko kuendelea, anaweza mtoto akaolewa na yeye akajua majukumu yake, kwamba anapaswa kutandika kitanda, anapaswa kumpikia mumeo, anapaswa ajue. Na yeye mwenyewe pia huyo binti anapaswa na yeye awe na uwezo wa kujitafutia kipato, asimtegemee mume wake, na yeye awe na uwezo wa kuingiza kitu chochote, asimtegemee mume wake kwa kila kitu. Kwamba mwanaume ndio naolewa kwa sababu mwanaume ni kila kitu ajifanyie, hapana. Na yeye anatakiwa awe na mchango katika familia yake. Anaweza akapata watoto 4, anaweza akapata watoto 6, kadri Mungu anavyowajalia. Sasa hiyo kazi yote itakuwa ya mwanaume kweli? Sio sahihi. Kwa hiyo wale wote wanavyoungana wawe na uwezo wa kuwahudumia watoto ambao Mungu amewajalia. Hicho kitu mlichokisema kwamba ndoa zinavunjika 300 ni kweli. Sisi tulikuwa na misa ya ndoa Jumamosi iliyopita Kinyerezi. Padre amesema hicho kitu. Kila siku ndoa 10 zinavunjika bila kusema ni za dini gani. Hawakuainisha, lakini Dar es Salaam hii tu ni ndoa 300 zinavunjika, kwa maana kwamba kila siku ndoa 10. Kwa hiyo kukiwa na siku 31 ujue ndoa 310 zinavunjika bila kuainisha ni dini gani. Kwa hiyo sisi tunapo kama wazazi, kama viongozi wa dini, mimi ni waombe, tunapotoa hayo maoni yanakwenda kusaidia familia zetu, yanaenda kusaidia watoto wetu. Tuwe makini tunaposema hiyo, kwa sababu kama unasema mtoto aolewe na miaka 9, kweli kabisa fikiria binti yako wewe wa miaka 9 amevunja ungo. Inawezekana kuvunja ungo kutokana na mavyakula tunayokula sasa hivi, watu wanavunja haraka, lakini mimi nilivunja ungo ninavyosema, narudia tena, miaka 16. Na tulikuwa tunakula vyakula vya kienyeji. Sasa wewe leo kweli mtoto wa miaka 9 amevunja ungo, umempa mwanaume, huyo mtoto ataweza kweli kumlea huyo mwanaume, kumhudumia huyo mwanaume kwa kila kitu? Ndoa ina mambo mengi, sio tu kwamba ameolewa basi ameenda tumeshangilia, lakini ina vitu vingi sana ili kuihandle hiyo ndoa. Na ndio maana sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika, pengine watoto uvumilivu hana, au tunawaozesha katika umri mdogo mno, akili zao hazijapevuka kuweza kufanya hayo, kuweza kuhudumia au kutimiza hizo wajibu za ndoa ndani ya ndoa.
Unaweza ukavunja ungo ukiwa na miaka 9, lakini mwili wako ukawa hauko tayari kuwa katika sehemu ya kuiendea ndoa. Lakini tuseme kwamba mtu anatakiwa akiwa na miaka 9 akishavunja ungo tayari ameshakuwa katika maumbile yenye kufanya kazi ya kuhudumia jamii. Lakini tuangalie kwa kipindi hiki maradhi yamekuwa mengi, pia tunachukua muda mrefu watoto wetu kuwasomesha, inafikia mpaka miaka 18 mpaka miaka 20, mpaka atakapomaliza masomo mwingine mpaka anafika chuo ndo anaolewa. Pia hii tukaweka kama pendekezo, lakini tukiingia ndani katika Malezi ya Mwenyezi Mungu alivyosema na mtume wake ni baada ya kuvunja ungo, basi mtu ameshaingia katika ule utaratibu wa kuendea jambo hili. Tuchelee tu kusema kwamba sasa sisi tukiwaruhusu watoto hawa miaka 9 wakafanya hivyo wakaingia katika ndoa, kwa sasa hivi kumekuwa na tabu kidogo, hatuelewi ni kitu gani kimeingia. Maana zamani akiolewa mtoto akiwa na miaka 10, 12, hata kujifungua kwake anajifungua kawaida tu. Lakini kwa sasa hivi imetuia ni ngumu kutokana na watoto wakienda kujifungua wakiwa wadogo wanapata madhara, wanapata kifafa cha mimba. Sasa tuseme tu serikali yenyewe sasa iangalie kwamba mtoto mpaka pale anapomaliza kusoma kama ni miaka 18, miaka 20, 25 anaweza akaolewa, lakini miaka 9 anaweza kuolewa, lakini kuangalia na jamii, je, huyu mtoto yuko, tusimnyime nini haki zake za kisheria.
Mimi ninavyoelewa, kwa uelewa wangu, najua kwamba sheria zetu za Tanzania tunatafsiri mtoto ni kuanzia day one, na ni siku ya kwanza mpaka miaka 18. Na mimi naiona hiyo kwangu ni nzuri kwa sababu at least mtoto atakuwa amekomaa, viungo vyake vya mwili vitakuwa vimekomaa na akili yake nayo itakuwa imekaa vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mchande Nyange. Mimi nawakilisha mila ya familia au mila ambayo tulizokuwa nazo sisi wa Afrika. Haiwezekani sasa mtoto ufanye kwamba yeye awe ndo ni mkubwa afanyiwe mila ambazo bila kutegemea masomo bado hajayamaliza. Kwa hivyo mimi kuanzia miaka 15 bado ni mtoto. Yani kuanzia 0 mpaka 15 bado ni mtoto. Kuanzia 7 kidogo at least anaweza kuwa kama kuanzia 6 kuendea 7 mpaka 8 pale kidogo hata akili yake inakuwa imeshafanyaje, imeshatulia. Kwa hivyo bado yeye tuseme bado ni mtoto, bado yuko kwenye masomo. Kwa hivyo hata kama ukifanya ile mila inakuwa haiji.
Kwenye jamii ninavyoona, kwenye jamii walio wengi mabinti wanapoolewa anaenda kunyanyasika. Kwa hiyo anaona yaani kuvunjika ndoa anaona ni kitu cha kawaida. Kwanza hajali, halafu anatelekezewa mtoto, anakuja kujuta baadaye, akili kisha komaa sasa. Unaona? Na mwanaume mwenyewe aliyeoa wakati mwingine bado ni mdogo, naye anatoa hata kuachika ni jambo la kawaida. Kumwacha mwanamke kitu gani, nitaoa mwingine. Unaona? Halafu madhara mengi, athari kwa mwanamke zaidi kuliko kwa mwanaume. Kwa sababu binti akishaachwa kama kwenye umri mdogo, mpaka tena aje apate mwanaume wa kumuoa, kwanza wengine wanakuwa wanamwangalia kwamba aliolewa bado mdogo, hakina akili, alikuwa mchafu, hajui chochote, hana lolote, hata kutunza mtoto hajui. Kumbe ni kwa sababu ya ule umri wake ulikuwa bado mdogo. Mara wakwe na wenyewe hivyo ni shida kwenye familia. Unaona? Na wanafamilia walio wengi wanaona kama mtoto wa kike ni wa kuachwa tu. Unaona? Na wa kiume na wanaona kama ni wa kuoa wakati wowote na mtu yoyote anaweza kumuoa. Mwanaume anatakiwa aoe akiwa zaidi ya miaka 25, hasa angalau 26, angalau kidogo akili inakuwa imepevuka na yeye anajua maana ya kuwa na familia. Kwa sababu wengi wanaoa bado wakiwa bado wadogo hawaoni uchungu kwamba huyu ni mke wangu natakiwa nimtunze, na wengi wanakuwa under control ya wazazi wao. Unaona? Na wengine wakioa wanaolea nyumbani, hata wakienda kupanga mwanaume hajui kama anatakiwa nimtunze huyu ni mke wangu.
Naitwa Mazoea Hussein Ling'omba, ni mzee wa kimila lakini pia ni mzee wa ukoo. Mimi natoka kwenye kabila la Wayao, ukoo wa kina Ling'omba. Bahati nzuri ili swala kwa sasa limefikia sehemu nzuri, kwa sababu awali sisi kama wazee wa ukoo tulikuwa na vikao vyetu ambavyo tulikuwa tunakaa kujadili kuhusu mila ambazo tulizokuwa nazo za mtoto ambaye kuanzia alipozaliwa mpaka miaka 14, kwa sababu kwenye ukoo ndio mila zetu zilikuwa ziko hivyo. Lakini kwa sababu wakati narisi mikoba hii na vikao tulivyokuwa tunavikaa kama wana ukoo, tukawa tunajaribu kuangalia Mazingira yale ambayo yalikuwa yanapatikana kwa wakati ule, kwa maana kwa nini mtoto wa miaka 14 alikuwa anaruhusiwa kuolewa kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo katika kujadiliana, katika kuangalia, tukagundua kwamba ilikuwa kwamba mila zetu zilikuwa zinafanya, kwa sababu watoto kwa kipindi hicho walikuwa wanaonekana wakifika miaka 14, manake tayari kwa sababu ameshapevuka au kuvunja ungo, basi anastahili kwa maana kwamba kwenda kuolewa. Hayo ndio yalikuwa majukumu. Lakini katika vikao tulivyokuwa tunaendelea kukaa navyo, tukagundua kwa maana kwamba huyu mtoto, kwa maana japo kwamba miaka 14 anakuwa tayari maumbile yake yako tayari, lakini kwa wakati sasa huu ambao tunaokwenda wa kisasa, je, anastahili? Katika makao, katika majadiliano, mwisho wa siku kwamba tukaja kuazimia kama ukoo wa kina Ling'omba, tukaazimia kwa maana kwamba huyu mtoto kwa sasa hastahili kwa maana kuolewa kwa kipindi hichi akiwa na miaka 14. Tuongeze sasa kama kina ukoo kina Ling'omba, tukaongeza kwa maana tukasema na wazee wa kimila ambao tulikuwa tunashirikiana nao, kwa sababu mimi ni mzee wa kimila. Kwa hiyo 18 maana yake kwamba itamjengea kiakili, kiafya na kujitambua. Maana yake wakati huo kwa maana mtoto awe amesoma hawe ya kusoma, lakini atakuwa amejitambua na amepata uelevu wa kibinadamu kwa maana kujua. Kwa hiyo mwisho wa siku tukakubaliana kwamba miaka 18 anastahili kwa maana kwamba mtoto wa kimila aolewe kwa kabila letu la Kiyao. Mwanaume maanake ilikuwa kwa maana kwamba kwa sasa sisi tulisema miaka 23 ambayo ndo anastahili kwa maana kwamba mtoto wa kiume kwa maana kuweza kunani, kwa sababu ameshajitambua na kama kazi au amefanya pengine amesoma amemaliza, maanake kwamba amepata kazi. Kwa hiyo miaka 23 anastahili kwa maana kwamba kuweza kuolewa au kuoa.